Haijalishi economy iko namna gani, haijalishi mambo iko namna gani, nasema neema ipo, nasema neema ipo. Paulo alipokuwa na mwiba uliokuwa unamchoma, aliambia Mungu, niondolee mwiba. Mungu akamwambia, neema yangu itakubeba, neema yangu itatosha wewe. Nami nimekuja nikuambie neema ya Bwana itakubeba. Haleluya! Wengine wakisikia njaa utashiba, wengine wakikonda utanona. Nasema Bwana, neema yake itakubeba, neema itakubeba. Nasema neema itakubeba. Ambia mtu, mwambie neema ipo. Ambia mtu neema ipo, na hiyo neema ni nyingi. Nasema hiyo neema ni nyingi. Kanisa, hiyo neema ni nyingi. Hiyo ndio neema italeta watu kanisani. Mwaka wa 2025 kanisa hili litapanuka. Nasema kanisa litapanuka, watu watakuja kanisani, maana neema ya kuleta watu iko. Hallelujah. Remember, 5 is the number of grace. Hallelujah. 5 is the number of grace. Grace is GRACE. It is 5. So tano ni namba ya neema. It is 2025. Hiyo tano ni namba ya neema, na neema itakubeba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Ukisoma Biblia kitabu hicho ambacho tumesoma sura ya 4, Second Samuel chapter 4, hapo ndio habari ya Mefiboshethi inaanzia, na Bible inasema ya kwamba Mefiboshethi alikuwa na umri wa miaka 5, 5 years old. Na Biblia inasema wakati huo habari ikaja ya kwamba Yonathani na Saulo wamekufa. So yule aliyekuwa anamlea Mefiboshethi, yule mjakazi, akatoka nje, maana hiyo ripoti haikuwa ripoti nzuri, ilikuwa ripoti ya kushitua, na akatoka nje, maana mji wote ulijawa na mshangao, watu walikimbia waone nini imefanyika. So alipokuwa anakimbia katikati ya njia, yule kijana Mefiboshethi akaanguka, miguu yote miwili ikavunjika, ikavunjika. Na hiyo ndio kazi ya shetani. The work of the devil is to cripple people. Is to cripple people. Ni kulemaza watu, to cripple marriages, to cripple businesses, to cripple ministries. Hiyo ndio kazi ya shetani. There are people in the church today who their lives have been crippled by the devil. They used to pray. Today they cannot pray. Why? Because devil crippled the life of prayer. Maisha yao ya maombi yalilemazwa na shetani. Kuna watu walikuwa watoaji wazuri wa fungu la kumi, but on the way their life was crippled by the devil. Today they cannot give. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja kutangaza neema ipo kwa jina la Yesu. So maandiko yanasema baada ya kuvunjika miguu akapelekwa, akaenda kuwekwa mahali panaitwa Lodebar na akahifadhiwa huko. Lodebar ni mahali ambapo hapana matumaini, ni mahali ambapo hapana kitu, a place of nothing. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akakaa Lodebar, na akakaa Lodebar, maisha ya kudharauliwa, maisha ya kuonewa, maisha ya kulishwa vibaya Lodebar, na akakaa Lodebar. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya Daudi, maana Daudi alikuwa na rafiki yake alikuwa anaitwa Yonathani. Yonathani ni mtoto wa Saulo, naye Mefiboshethi ni mtoto wa Yonathani. Na kwa sababu ya urafiki ambao Daudi alikuwa nao na Yonathani, Bwana Yesu asifiwe sana, aliapa kuikumbuka nyumba ya Saulo na akaweka agano hilo. Na Bible inaniambia ya kwamba siku moja, geukia mtu mwambie siku moja. Haleluya. Na ndio naambianga watu, tengeneza urafiki mzuri, tafuta marafiki wa maana. Nasema tafuta marafiki wa maana. Geukia mwenzako mwambie tafuta marafiki wa maana. Kama una rafiki na hakusaidii, wachana naye. Kama una mtu hata kukupigia simu ni shida ya nini? Unajaza manamba kwa simu kutoka Januari mpaka Disemba, mtu anataka kwa hey. Credit ilikuja hata ya 10 bob, yaani unaishiwa mpaka 10.
Aiyewe. Naambianga watu the power of friendship is communication. If you are not communicating, kuna kitu iko na shida. So Jonathan alikuwa rafiki ya Daudi, na kila wakati Saulo alipopanga njama ya kutaka kuua Daudi, Yonathani aliingilia katikati. Yeye ndiye alikuwa anaambia Daudi hivi ndivyo imepangwa. Yeye ndiye alikuwa anaongea na Saulo, anamwambia Saulo, baba dadi, kwa nini unataka kumaliza Daudi? Dadi alikuwa anaingilia hapo katikati. Yeye ndiye alikuwa anasaidia kuokoa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Alisaidia Daudi sana, naye Daudi akaandika na akakapa vile Jonathani amenisaidia, hata na mimi siku moja nitafanya jambo.
Amen.
Na ndio maana bado inasema aliamuka asubuhi mapema. Usiku ninaona Daudi hakulala. Aliamuka asubuhi mapema, akaita mtumishi mmoja wa nyumba ya Saulo anaitwa Ziba, akamtumana. Ziba akaja. Daudi anamuuliza, are you Ziba? Anasema yes I am.
Yes, sir.
Haleluya. Akamwambia Dash, nataka nijue yupo mtu katika nyumba ya Saulo ambaye naweza kumwonyesha wema. Yupo mtu katika nyumba ya Saulo ambaye naweza kumwonyesha wema kwa sababu ya Yonathani. Mara nikikumbuka yale mambo Yonathani alinifanyia, hata ingawaje hayuko hai, nikikumbuka yale mambo alinifanyia, ninawaza kufanyia mtu mema katika nyumba ya Saulo. Je, yupo mtu?
Kurudisha mkono.
Ziba akasema yupo, lakini ni kiwete. Hakuulizwa hiyo, alijibu mambo yake. Anaulizwa yupo mtu, angesema tu yupo, lakini ameanza mambo ingine, yupo lakini ni kiwete. Hivyo ndivyo watu wanakudescribe. Yupo lakini hajasoma, yupo lakini hana degree, yupo lakini you know. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Akasema yuko lakini ni kiwete. Unaulizwa, je, kuna mtu anaweza kufanya kazi, anaweza kuajiri? Anasema yule msichana ako lakini ana watoto tatu. Umeuliza nani juu ya watoto? Nani amekuuliza hiyo? Kama umeuliza juu ya msichana, sema yuko. Hiyo mambo mengine achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiulizwa kama kuna mchungaji anaweza kuhubiri, sema yuko. Usianze mambo ya degree, hujauliza degree, sema yuko. Haleluya. Sema yupo. Mambo ingine wachana nayo, hiyo ingine itajishughulikia huko mbele. Haleluya. Ziba akifikiria akisema ni kiwete itaonyesha huo wema, akaambiwa huyo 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 huyo, enda letea mimi, enda uniletee huyo ambaye unaniambia ni kiwete, go bring him here. Haleluya. Naona Ziba akitoka nje na uso ambao unakunjana, akijiuliza maswali ndani ya moyo wake, mbona mfalme haelewi kile ninamwambia? Ninamwambia huyo jamani kiwete, mbona haelewi? Ninamuelezea, mbona hataki kusikia? Lakini bwana mfalme ametumana, haikuwa na ingine, ilikuwa ni kwenda mpaka Lodebar. Wakati alifika Lodebar, haleluya, ninaona akimwambia Mefiboshethi, inuka, mfalme anakuita. Naona akimwambia inuka, mfalme anakuita. Haleluya. Andiko kitabu cha Isaiah 60 ikatimia, arise and shine, for your light has come. Mephibosheth, arise and shine, your light has come. The king is calling you. Ay, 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 ay. 2025, I declare it is your time to rise. It's your time to shine. I say it's your time to shine. It's your time to rise. It's your time to go to another level. I say this is your year. In the name of Jesus. Any door that refused to open before you, this year will open. I say doors are opening in the name of Jesus, because the grace that opens doors, that grace is sufficient. Ile neema ya kufungua milango ipo. Nasema neema ya kuinua watu iko. Hii ndiyo neema ilitoa Mefiboshethi Lodebar ikamleta kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa, arise, the king is calling you. Tell your neighbor, neighbor. Tell your neighbor, neighbor.
Arise. The king is calling you. To your neighbor, arise. The king is calling you to your new level. The king is calling you. Bwana anakuita uingie kwa kiwango chako kipya cha utukufu. Nasema the king is calling you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naona Ziba akisaidia na wengine kumuinua Mefiboshethi na kumwekelea kwa wheelchair. Alafu ndio hiyo anamsukuma pole pole. Pole pole Ziba anasukuma yeye. Geukia mtu mwambie vindu vichenjanga. Geukia mtu mwambie vindu vichenjanga. Nasema mambo hubadilika. Ambie mtu mambo hubadilika. Ambie mtu mambo hubadilika. Ziba anasukuma Mefiboshethi. Ndio huyo. Nasema ndio huyo. Alafu ndani ya moyo anasema najua tu mfalme atakataa huyo. Akapeleka yeye. Baada ya Mefiboshethi kufika mbele ya mfalme, mfalme akamuita, akamwambia Mefiboshethi, kutoka leo utakuwa unakula hapa kwa meza yangu hii. Akauliza, mbwa ambayo imekufa kama mimi inawezekanaje hiyo? Daudi akamwambia, mimi ndio nimesema. Mimi ndio nimesema. Kutoka leo utakula hapa kwa meza yangu. Haleluya. Na saa hiyo akaita Ziba, Ziba, come here.
Yes, sir.
Akamwambia Ziba, na wewe kutoka leo, wewe na watoto wako na watumishi wako mtakuwa mnalima, mnaleta hapa, Mefiboshethi anakula hapa. Akamwambia wewe na nyumba yako mtakuwa watumishi wa Mefiboshethi. Geukia mtu mwambie mambo hubadilika. Wale watu walikuwa wanamlisha Mefiboshethi vibaya, wale walikuwa wanamdharau Mefiboshethi, mambo yakabadilika. Wao ndio wanaambiwa kutoka leo mtakuwa watumishi wa Mefiboshethi. Akikohoa mnasema yes sir. Mefiboshethi akiitana mnasema yes sir. Hallelujah. Kutoka leo Mephibosheth will be your boss.
Oh, yes, sir.
Geukia mtu mwambie mambo hubadilika. Mwambie mambo hubadilika. Hallelujah. Mwambie mtu usinidharau. Ani kwa sababu sina kazi leo. Naweza kuwa bosi wako kesho. Tomorrow I may be your boss. Mwambie mtu usinidharau. Ani kwa sababu sina kiatu mzuri. Tomorrow I may be your boss. Hallelujah. Because vindu vichenjanga. Mambo hubadilika. Unaambianga watu usidharau watu. Geukia mtu mwambie usidharau watu. Mwambie heshimu watu. Mwambie heshimu watu. Hallelujah. Heshimu watu. Nasema heshimu watu. Nasema heshimu watu. Bwana Yesu asifiwe. Ziba hakujua kama siku moja inaweza fika awe mtumishi wa Mefiboshethi. Hakuwahi jua, hakuwahi ota hivyo. Alikuwa anaota lakini hakuwahi ota siku moja akiwa mtumishi wa Mefiboshethi. Lakini mambo hubadilika. Ambia mtu mambo hubadilika. Wasio navyo wakapata na walio navyo wakaishiwa. Mambo hubadilika. Geukia mtu mwambie mambo hubadilika. Kwa hivyo ukibarikiwa heshimu watu, ukiinuliwa heshimu walio chini. Nasema heshimu walio chini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanapata vitu wanajawa na kiburi. Wanapata vitu wanajawa na kiburi. Wanaanza kudharau wengine. Wanasahau kuna Mungu anayejua kuinua kutoka mavumbini. Nasema huyo Mungu atainua watu mwaka huu. Hapa hapa atainua watu. Kuna watu ulidharau, mwaka huu utawaona katika level nyingine kwa jina la Yesu. Nasema kuna watu walidharauliwa hapa, mwaka huu Mungu anawainua kiwango cha heshima katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu anajua kuinua. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie neighbor, you need me, I need you. Hajasikia? Mwambie vizuri, mwambie neighbor, you need me. Mwambie unanihitaji.
Unajua unaweza kuwa unadharau mtu na huyo mtu ndio Mungu ameassign akusaidie uingie kwa level yako. Na wewe unamdharau kwa sababu hana kiatu mzuri, unamdharau kwa sababu yeye kwa kanyumba yake ni ile ya mabati, wewe uko kwa ile ya tapo. Ile ile sijui ya bedi sita sijui ngapi, sijui hiyo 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 tu. Hebu unadharau jamaa kwa sababu kwa nyumba ya mabati. Wacha nikwambie, inawezekana huyo ndiye Mungu ameassign akusaidie uingie kwa level yako. So tafadhali wacha kumdharau, mgeukie, mwambie unanihitaji. Mwambie kabisa, mwambie neighbor, unanihitaji kabisa, unanihitaji. Haleluya! Maana Mungu hutumia watu, ndio maana anatumia Ziba kwenda kumsukuma Mefiboshethi amlete kwa mfalme. Mungu hutumia watu kusukuma wengine waingie katika hatima yao. Na inatangaza mwaka huu wale watu Mungu aliassign wakusaidia uingie katika hatima yako, Mungu na akoroge mioyo yao mahali walipo, hata kama wako wapi, Mungu na awalete kwa jina la Yesu Kristo. Naomba neema ya Bwana iwavute. Kama kuna watu Mungu aliassign wakusaidia uingie katika hatima yako, may they begin to come now kwa jina la Yesu. Kama kuna watu Mungu aliassign wainue hii kanisa iende level ingine mahali walipo, hata kama wako Amerika, may they begin to come, may they locate this church, may they locate you wherever you are. The name of Jesus, may they locate you. Waanze kulocate kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema usiku huo mfalme Asuero hakulala, aliamuka asubuhi mapema akasema, niletewe vitabu vya kumbukumbu, na akasema visomwe nisikiliza. Na vikaanza kusomwa, wakasijui walianza chapter 1, wakasoma wakasoma, wakafika chapter ilikuwa inasema, na mtu mmoja kwa jina Mordekai alifichua njama ya watu wawili, Bigthana na Tereshi, waliopanga njama ya kuua mfalme. Mfalme akasema, simamishia hapo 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 hapo, simama hapo. Huyo mtu aliyefanya hivyo alifanyiwa nini? Wakasema hakuna kitu kimeandikwa mfalme. Ah, hakuna kitu kimeandikwa? How do you mean? Mfalme, tunamaanisha hivyo. Akauliza, nani yako pale, nani yako hapo nje? Maana kulikuwa na mahali pa kungojea uitwe ndani. Hamani alikuwa hapo nje. Tayari ametengeneza mahali pa kuanika Mordekai kwa hapo nje. Alikuwa na news ya kuelezea mfalme, mfalme tayari nimetengeneza mahali pazuri pa kuanika mtu anaitwa Mordekai. Na Hamani akaitwa ndani haraka, ingia ndani Hamani. Hamani akaingia ndani, akaulizwa afanyiwe nini mtu yule ambaye mfalme amependezwa kumuonyesha wema. Akaanza, maana alifikiri ni yeye. Haleluya. Maana amekuwa akiitwa kwa karamu za mfalme na Malkia Esther. Akafikiria ni yeye. Akasema farasi ya mfalme na ichukuliwe, itengenezwe vizuri, pete ya kifalme ichukuliwe, avalishwe, na farasi itandikwe vizuri, ifungwe kamba sawa sawa, na huyo mtu awekelewe juu na azungushwe kwa mji wote huu akiimbiwa wimbo. Wimbo unasema, huyu ndiye mfalme, huyu ndiye mtu ambaye mfalme anapendezwa kumuonyesha wema. Akaambiwa, hayo mambo yote umesema, enda umtendee Mordekai na usiache jambo hata moja kati ya yote uliyoyasema. Ndio maana ukiambiwa wapende adui zako, wapende. Because God can use your enemies to advertise you. Mordekai hakuwa anajulikana, watu walimjua siku. Hamani alitumiwa kumuadvertise Mordekai, akiimba huyu ndiye mtu ambaye mfalme amependezwa kumuonyesha wema, na akazunguka na akaimba wimbo, akaadvertise Mordekai. I declare 2025, may your enemies advertise you. May they advertise you in the name of Jesus. Waanze kukuadvertise. Nasema waanze kukuadvertise. Waanze kukuadvertise kwa jina la Yesu. Mungu na awakamate Mpaka waanze kukuadvertise, mpaka waimbe wimbo wako, waseme huyu ndiye mtu ambaye Bwana amependezwa kumwonyesha wema. Ai! Haleluya! Wale watu Mungu ameasaini kwa ajili yako waanze kusukumwa saa hii, hata kama wako wapi, Mungu na wasukume waje. Nasema Mungu na wasukume wakuje. Nasema Mungu na wasukume waanze kukuja. Nasema waanze kukuja na wakuje mbio. Nasema na wakuje mbio. Nasema na wakuje mbio kwa jina la Yesu. Hii maisha kukaa hapa tukihangaika, hiyo hapana. Hiyo hapana kwa jina la Yesu. Na ndio maana nakwambia usidharau watu. Geukia mwenzako mwambie usidharau watu. Daudi aliomba ombi. Akauliza Mungu, nikiwafuata nitawakamata? Mungu akamwambia fuata, mtajirejeshea kila kitu. Na Daudi wakatoka na wakafuata. Njiani walikuta Mmisri ambaye alikuwa ameachwa hapo. Ako hapo tu, amedharauliwa. Kumbe yeye ameachwa hapo ndio akuwe destiny connector, akuwe destiny helper wao, awasaidie kurejesha vitu vyao. Maana Mungu hutumia watu. Geukia mtu mwambie Mungu hutumia watu. Ndio akubariki atatumia watu. Ndio akuinua atatumia watu. That is why in every level of your life you need people. Tell your neighbor, in every level of your life you need people. You need people. Kila hatua ya maisha yako unahitaji watu. Hello? You need, you need, you need. Wakamchukua wakampatia chakula, wakampa maji. Bible inasema akawa sawa. Wakamuuliza maswali, wewe ni nani? Umetoka wapi? Unafanya nini hapa? Akawaambia, mimi nilikuwa na wale ambao tuliteka mji, tukateketeza mji wenyewe, tukachukua watu wengi na watoto. Nilikuwa hapo katika hilo kundi, niliachwa hapo na bwana wangu baada ya kuwa mgonjwa. Niko na siku 3 sijakula, sijakunywa chochote. Daudi akamwambia, unaweza nieleza mahali walipo? Mwambie ndio nitakwambia, lakini kwanza uniapie kwamba hautanipeana kwa bwana wangu, maana ataniua. Daudi akamwambia, nimeweka kiapo ya kwamba sitakupeana kwa bwana wako. Na hapo akamuongoza Daudi pamoja na jeshi lake mpaka kwenye kambi mahali wa jamaa walikuwa. Wakaenda wakakuta jamaa wanacheza muziki hapo, wanaburudika hapo, na wake wa wenyewe na watoto wenyewe wako hapo tu wanacheza densi, wako hapo wanakula. Haleluya, wanajienjoy. Daudi wakaingia wakapigana vita, vitu vyao vyote wakajirejeshea. Sema amen. Kwa nini kama wangeacha kale kama Misri pale kwa njia, wakapiga tu hapo waseme hata kana maana tupite twende, twende tu, hawangepata chochote. Hawangepata. Lakini Mungu alikuwa na mpango wa kuacha kama kajamaa kaachwe hapo, maana katasaidia Daudi kurejesha vitu vyake vilivyoondoka. Haleluya. Usidharau watu. Angalia Naaman, 2 Kings chapter 5. Anasaidiwa na kamsichana, kamaid. Kametekwa nyara huko, kameletwa katika nchi yao, kamekuja kuajiriwa kwa nyumba ya jamaa anaitwa Naaman. Jamaa ako na ukoma, na ni mtu mkubwa, mtu tajika. Kasichana kakaangalia hivi, kakaona vile anasumbuka na ukoma. Kakaambia mke wa Naaman, kama bwana wangu angeenda kule kwetu Israeli, huko kunaye mtu wa Mungu ako huko, na Naaman anaweza kupona ukoma wake. Haleluya. Naaman alipopata hiyo habari hakupuuza, hakuuliza kama msichana kama haka kananiambia nini. Hakupuuza, alikubali na akachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua hatua. Alipona ama hakupona? Kwa nini? Maana hakuignore yule mfanyikazi. Shida yako ni kudharau watu. Geukia mtu ambaye shida yako ni kudharau watu. Yeah? Unapita watu, hata kusalimia watu ni shida. Hata kuambia tu habari zenu shida, kudharau watu. Na hujui kama hao ndio Mungu ameasaini kwa ajili yako. Hujui. Haleluya. Ambia mtu usidharau watu kutoka leo.
Heshimu watu kwa jina la Yesu, maana hao watu Mungu ameachilia neema ndani yao.